Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kutoka hapa chaneli yako ya Muteba TV. Leo ni Jumapili tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Leo tumekuandalia habari moto moto, habari nyingi sana ambazo tumeweza kukusanya hili tukuletee wewe ndugu zetu au wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye mtangazaji wako ambaye wanakupa taarifa moto moto zile ambazo zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maeneo mengi sana ambapo kunapokosekana usalama kama vile Goma na Bukavu, ambapo mikoa mbili ambazo M23 wanadhibiti sehemu tu, lakini na ukosefu wa usalama ambao unazidi kuripotiwa. Leo tutakupa habari nyingi sana. Tutazungumzia habari nyingi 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 mno. Kwa hiyo wewe tulia tu, sogeza kiti na ukae kabisa ili uweze kusikiliza taarifa zetu za habari kutoka hapa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Baada ya utambulisho huo, tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia. Habari tunaanzia maeneo tutaongelea habari nyingi sana pale Kinshasa na pale ambapo Muhoozi ambaye ni general mkuu kabisa wa Uganda ambaye ameweza kufika pale DRC tangu Ijumaa mpaka Jumamosi jana, pale ambapo waliweza kusaini mikataba mingi sana ambazo ni wanadai kwamba ni amani. Ameweza kupokelewa na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na mkuu wa majeshi pale DRC pale Kinshasa. Tutakwenda kuzungumza habari hizi ili tuweze kujua kile ambacho kinachoendelea, lakini tutakwenda kuangalia mitazamo ya watu wengi ambapo wameweza kuona kwamba huyu Muhoozi general huyu aliweza kutishia Kongo usalama kwa muda mrefu, na tumeweza kusikia maneno yake ambayo akiwa anazungumza mengi sana ambayo kwamba anaweza kukamata Kisangani kwa siku mbili na anaweza kukamata Kongo kwa siku mbili, lakini kwa nini apokelewe maeneo za Kinshasa? Je, kuna siasa gani inayoendelea? Wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuandikie maoni yako kwa kile ambacho utakwenda ukisikia maeneo haya. Endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine. Endelea kushare au sabone kwa lugha ya Kifaransa kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Tutakwenda kuzungumza habari hizo, lakini habari zingine zinazogonga vichwa vyetu vya habari kabisa hapa ni kwamba Luvungi Masasi imeweza kupigwa vibaya sana. Wazalendo ambao wameweza kupigwa au kupigana maeneo yale ya Luvungi. Masasi imeweza kulia maeneo za Luvungi. Tutakwenda kuambia chanzo ni kinini kilichoendelea maeneo za Luvungi, kila ambacho kimeweza kujiri maeneo yale, lakini kumeweza kusadikika watu kadhaa wameweza kufariki kwenye msuguano huo wa masasi ambayo yameweza kulia maeneo yale. Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea hapa kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Lakini habari zingine, Misisi, watu kadhaa na wao wameweza kufariki dunia baada ya kuripuliwa na grenade au bomu ndogo ambayo imeweza kutupwa katikati ya watu, lakini wazalendo ambao wanaongozwa na general au komanda mashine maeneo zile za Misisi, maeneo ambapo kunaitwa Bashimboko, maeneo yale. Tutakwenda kupa habari hizi ambazo zinazoendelea, lakini hizo ndio habari tutakwenda kuzungumza katika siku ya leo. Lakini habari zingine ni kwamba Walungu, kila ambacho tutakwenda kuzungumza ndani ya siku ya leo, wazalendo wameweza kutisha au na kutishia kukata maji inayoenda maeneo za Bukavu. Ni kwamba wanataka kukata hizo bomba zote kwa sababu ya asira kwamba maji hizo au maji hayo yanaenda kutumiwa na M23 maeneo za Bukavu. Kwa hiyo wanaahidi kukata, na kama wameshakata tujajua. Tutakwenda kukuambia hizo habari zinazoendelea. Channel yako ni Muteba TV, karibu sana. Huo ndio muktasari wa habari, lakini leo tutakwenda kuambia habari nyingi sana. Habari kamili tunaanzia maeneo za Kinshasa. Kinshasa tangu tarehe 20 mpaka 21 mpaka kuendelea tarehe 20 hii na mbili, kuanzia jana tarehe 21 pale ambapo General huyu ambaye ametoka maeneo akiwa ametoka Uganda na kuingia pale DRC, huyu ambaye amekaa hapa thamani pamoja na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Ameingia Kongo kwa niaba ya nini? Kwa sababu ukiangalia ameweza kuongea mambo mengi sana na kutishia amani, lakini pia na wao wanahaidiwa, huwa wanasema maneno mengi sana, na Wakongomani kweli wengi wao hawapendi na hawataki kusikia habari za Uganda, kwa sababu Uganda na Rwanda wanashirikiana sana kwa ukaribu na ndio wanaendesha vita ambayo inaendelea pale DRC. Lakini huyu General Muhoozi kutoka Uganda ameweza kuwasili pale Kinshasa ili waweze kusaini mikataba mingi sana ya kuweza kumaliza vita ambayo inaendelea maeneo za Ituri, maeneo kule kote ambako wanajeshi wa kutoka Uganda wanafanya operation zao. Lakini mambo haya au jambo hili wewe kama msikilizaji unalionaje? Tutakwenda kuwekea video hapa mbele, utakwenda kusikia habari kutoka pale Kinshasa. Tupe maoni yako, unatuambiaje? Kwa sababu huyu Muhoozi jenerali kutoka Uganda ameweza kushutumiwa na mara kadhaa tumeweza kuona magari zake zikiwa zinafanya kazi pande za M23, na yeye mwenyewe akizidi kuzungumza mambo mabaya tu, akasema kwamba anaweza kakashika Kisangani na mambo mbalimbali, mambo mengi sana ambayo ameweza kuzungumza. Kwa nini amepokelewa pale Kinshasa? Je, kuna amani tena ambayo inaendelea? Mikataba gani inayoendelea kati ya Uganda na DRC? Wakongomani wengi sana wameshachoka, hawataki kusikiliza kwamba kuna nchi fulani inakuja kusaidia nchi ya Kongo, bali wanahitaji Wakongomani wao wenyewe waweze kupambana. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini sana wakati mnapopokea watu hao. Lakini kuna watu wengine wanazungumza, wanasema kwamba ni mzuri tena wakati huyu Muhoozi ameweza kufika pale Kinshasa na kuonana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pia na mkuu wa majeshi pale DRC na kuwaidiana, na wamesaini kabisa mikataba mingi ya kuweza kuingiza wanajeshi zaidi maeneo za Ituri na kuendelea na operation za kusaka maadui maeneo zile, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini wengi wanasema kwamba kwa sababu Uganda imeweza kushutumiwa sana kuweza kuungana mkono na M23 pamoja na Rwanda. Kwa hiyo gisi huyu Muhoozi ameweza kufika maeneo za Kinshasa na kuonana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na wakuu wengine wa majeshi, kunaweza kukasababisha amani fulani. Kunaweza kusababisha amani fulani. Ndivyo watu wengi sana wanavyosema, lakini tukutane tena kwenye uchambuzi wetu ambao tutakwenda kuambia katika siku.
Le général d'armée Muhoozi Kainerugaba, chef des forces de défense du peuple ougandais, UPDF, et le lieutenant général Banza Mwilambwe Jules, chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, ont signé ce vendredi 20 juin 2025 le mémorandum d'entente révisé sur les opérations conjointes Shujaa contre les terroristes ADF-MTM.
Hebu tufuate habari hizi, tutakuja kurejea hapa studio zetu.
Le nouveau mémorandum d'entente, réactualisé en fonction de l'évolution actuelle de la situation sur le terrain, prévoit le renforcement des opérations contre les ADF sur le terrain et leur élargissement dans les territoires de Mambasa en Ituri. Ces opérations conjointes seront également étendues contre les groupes armés auteurs de l'insécurité dans la province de l'Ituri, plus particulièrement dans les territoires de Djugu, Irumu, Mahagi et Aru. Pour appuyer ces opérations, il a été décidé le maintien de l'équipe conjointe de renseignement. L'autre point inscrit dans le nouveau document est la sécurisation conjointe des travaux de réhabilitation de la route Kasindi-Beni-Butembo. Le communiqué final de cette rencontre, qui a été précédé de la réunion des experts, est présenté ici par le général-major Ilunga Mpeko Edmond, chef d'état-major adjoint de la force terrestre des forces armées de la République démocratique du Congo.
Les chefs des forces de défense du peuple ougandais, le général Muhoozi Kainerugaba et le chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, le lieutenant-général Banza Mwilambwe Jules, se sont rencontrés à Kinshasa, en RDC, le 20 juin 2025. Cette réunion de haut niveau, qui s'inscrit dans le prolongement de la révisitation des opérations conjointes en cours, visait à renouveler et modifier le mémorandum d'entente du 5 novembre 2021 en rapport avec les opérations en cours contre les terroristes ADF-MTM et à discuter d'autres engagements bilatéraux essentiels en matière de
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Tumerudi tena kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, ambapo tunakupa matangazo kila mara na kila ambacho kinachoendelea pale DRC, lakini pia na duniani kote. Kabisa umeweza kusikia na kuona Kile ambacho kimeendelea siku ya Jumamosi jana, le 21 au tarehe 21 pale Kinshasa, pale ambapo mkuu wa majeshi wa maeneo za Uganda wameweza kufanya mikataba na kusainishana mikataba mbalimbali ya kuzidi kuendelea kuweka wanajeshi wao kutoka Uganda maeneo zile za Ituri na maeneo mengine, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini kama wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji una maoni gani kuhusu hili ambalo linaloendelea pale DRC? Kwa sababu ukiangalia Uganda pamoja na Uganda imeweza kuwashutumu sana kuweza kuonekana kusaidia M23 na M23 wakiwa wanatoka Rwanda, lakini pia Rwanda ikifanya kazi kubwa sana Uganda samani ikifanya kazi kubwa sana ya kuunga M23 mkono. Lakini hili jambo limeweza kuwa litaathiri namna gani habari hizi za vita pale DRC? Lakini watu wengi sana wameweza kuzungumza na kusema kwamba inaweza kaleta amani kabisa, kwa sababu ameweza kwenda peke yake mpaka maeneo za Kinshasa na kuonana na Felix Tshisekedi na rais pia na wakuu wa majeshi wengine maeneo za Kinshasa. Manake hii inaweza kaleta amani kabisa, kwa sababu manake Uganda itakuwa imejitoa kwenye M23, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, au ni namna gani? Hebu tuandikie maoni yako hapa moja kwa moja kupitia channel yako bora sana ya Muteba TV. Uganda imeweza kushutumiwa siku nyingi sana kwa kuweza kuunga M23 mkono. Ndugu msikilizaji, tunaachana hizo habari, lakini tunakimbia moja kwa moja maeneo za Luvungi, kile ambacho kimeendelea Luvungi, ya kwamba Luvungi masasi imeweza kulia. Masasi imeweza kulia sana Jumamosi ya kuamkia Jumapili, maeneo mengi sana ya Luvungi. Na maeneo mengi ya Luvungi masasi hiyo imeweza kusikika, lakini kuna watu kadhaa wameweza kufariki dunia baada ya wazalendo kurushiana risasi au masasi maeneo zile. Lakini na jambo hili linaathiri sana, havipendezi kabisa kwa wazalendo kuweza kurushiana risasi maeneo zile za Luvungi, kutokuelewana sio vizuri kabisa. Tuweze kuambia tu ya kwamba angeni sana maeneo yale, mnaweza mkasababisha adui kuweza kusonga mbele. Tuliwaambia mapema sana ya kwamba wale ambao wanaonekana kwamba hawataki kusikia viongozi maeneo zile waweze kurudi kabisa nyumbani, lakini wale ambao wanatii viongozi waweze kubaki pale. Imeweza kuonekana kwamba wanafia tu vitu vya kawaida ambavyo havingeeleweka kabisa. Sio wazalendo wote, ni baadhi ya wazalendo. Inawezekana pia waweze kusogea mbele kwa mapambano, lakini wasipige masasi maeneo hizo za Luvungi tena kabisa. Ni jambo ambalo watu wengi sana hawakupenda. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mnasababisha adui kuja kusogea maeneo mengi sana. Kwa hiyo tuwe makini sana, tusikuwe tunabibana bibana sisi kwa sisi maeneo za front. Lakini kile ambacho kitakachoendelea tutakwenda kukwambia. Misisi, tuna habari zingine za Misisi, kile ambacho kinachoendelea maeneo za Misisi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, watu kadhaa wameweza kufariki dunia kwa kuripuliwa na grenade au bomu ambalo mzalendo mmoja ambaye bado tunafuatilia, ambaye anasadikia kwamba alikuwa amelewa, kufuatana na taarifa ambazo zinazidi kusikika hapa, kuweza kurusha bomu hilo na limeweza kuua watu kadhaa maeneo za Misisi, pale ambapo panaitwa Bashi Mboko, maeneo za Bashi Mboko, maeneo zile watu wameweza kufariki. Lakini pia wazalendo hao ni wale ambao waliongozwa au wanaongozwa na general au komanda, yani komanda huyu Mashine, komanda Mashine, maeneo zile za Bashi Mboko. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapo ni Misisi ya watu wameweza kufariki maeneo zile. Sisi tuko hapa ili tukupe habari moto moto, changamoto na mambo zote na taarifa zote zinazoendelea pale DRC, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo endelea kushare taarifa hizi, endelea kujabone, subscribe, like, comment, and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari. Kama unapenda kujua habari zote za DRC, endelea kujabone hapa kupitia chaîne yako ya Muteba TV. Chaîne hii ni ya Wazalendo ambayo inazidi kukupa television hii ni ya Wazalendo ambayo inazidi kukupa habari zote za DRC na kile ambacho kinachoendelea. Karibu sana kwenye channel yako ya Muteba TV. Lakini pia habari zingine ambazo tunazo maeneo za Walungu, kila ambacho kinachoendelea maeneo za Walungu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora sana ya Muteba TV, ni kwamba wazalendo wanatishia kuvunja na kukata kabisa maji yanayoendelea yanayoenda kuingia maeneo za Bukavu ni ya kwamba wamekasirika sana, kwa sababu maji hayo wanasirika ya kwamba M23 wanakwenda kuitumia maeneo za Bukavu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo wanatishia na inawezekana watakuwa wameshakata hizo tio zinazopeleka maji maeneo za Bukavu, ndugu msikilizaji, lakini hatujajua kama je wameshakata au wamekata, kwa sababu wamekasirika sana. Haiwezekani M23 watumie maji ya Wakongomani, wakale nyumba za Wakongomani, wanyanyasa Wakongomani na wanatumia. Kwa hiyo wameamua kukata bomba hizo zinazopeleka maji maeneo za Bukavu. Kama Bukavu mtakuja kukosa maji, mjue kwamba tayari wazalendo wamekata hizo bomba, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa habari zaidi, hebu tufate kupitia chaneli yako bora ya Muteba TV. Tutakuja kurejea. Tusikilize kwanza habari hizi kutoka kwa wazalendo moja kwa moja.
Mtoto kama huyu hawezi kamata silaha juu ya kutetelea inchi. Weye mzungu wendi ukamate mai uanze lisha mwadui. Peti ile mai mutafute majembe tuanze chimbula hapa. Hii mai kuanzia leo tunaikata, haitaende tena Bukavu. Ule wa nguvu akuye atukutane hapa. Asante sana, tunashukuru kwa hiyo. Na ule wote mwenye ataona ajue hivyo. Ajue hivyo, tunasema hatuna boga wala shaka, ni maji yetu. Na ule mwenye anajua kama ni mtoto wa huku Walungu, Lurala, Mazigiro, mwenyiko Bukavu anatumainia hii mai, ajue kama ile mai njoo ilitumaka na iende Bukavu, kiu inamuua. Na population zetu huku zinalia mai, population hazina mai zinasumbuka, lakini mai inaenda kwa M23. Ile moya tunakatala. Ule mwenye aliipana kile epoki ya Kanambe mwa ile diktatiri yenu na ba Kagame na ba M23. Hii ni ya Tshisekedi sasa na bazalendo tunakatala, na kama ni kuibeba unakuwa unafanya akoro huku na bazalendo. Asante sana. Kizani hakuna vingine vya kusema. Que ça soit chef de groupement, que ça soit régie des eaux, que ça soit nani, tunabakatala, tunabakatala. Okay. Kishambo Marcele Kishambo, wende ufa makoro yako Belgique. Ufanye makoro yako Belgique, hapana huku kwetu Bushi huku tunakatala, tunakatala. Okay, merci. Huyu mwenye anaongea hapa ni mkuu wa wazalendo mwenye kuwa huku Mazigiro, anaitwa Hibu. Hamutaona sura na mtanijua kwa vitendo.
Naam tena ndugu msikilizaji, baada ya kurejea kwenye studio zetu za Muteba TV, endelea kutuandikia maoni yako, endelea kusambaza, endelea kusambazia watu wengine, na pia endelea kujabone. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel yako, endelea. Hii hapa inaitwa ni channel ya Muteba TV ambayo inakupa habari zote za Est, habari za Kongo, habari za dunia mzima. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora sana ya Muteba TV, karibu sasa kwenye uchambuzi wetu ambao tumekuandalia katika siku ya leo kwa kile ambacho kinaendelea. Kwa nini watu wengi sana wanakuwa na maswali mengi sana baada ya kuona Muhoozi General huyu wa Uganda kwenda kufanya mikataba upya maeneo za Kinshasa na akapokelewa na wakuu wa nchi, ambapo amekaa meza moja na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na mkuu wa majeshi pale DRC. Una mawazo gani kuhusu hili? Na tuandikie maoni yako hapo moja kwa moja kupitia maeneo za kupitia hata namba zetu za simu hizo au maeneo hapo kwenye comment. Na kama unataka kujiunga na grupu zetu za WhatsApp, endelea kuandika namba zako au ingia kwenye maneno madogo hapo kwenye date au na kwenye kichwa cha habari tuandikie, au finya pale kuna linki ya WhatsApp, utajiunga moja kwa moja na WhatsApp yetu, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini habari zinazoendelea kuwaka moto ni kwamba wazalendo wengine ambao wako ambao wanaongozwa na Mandevu, General Mandevu, maeneo mengi sana ambapo yeye anaongoza vikosi vyake, wanaweza kubebana tena na vikosi vingine vya wazalendo maeneo mengi, ambapo mvutano huu kati ya wazalendo unakuja kuonekana kwamba sio mzuri sana, na tunawaambia ndugu msikilizaji, na wazalendo tunawaambia kwamba endeleeni kutii. Hapana mambo ya kwanza kubebana nyinyi kwa nyinyi. Kama nguvu zimekuwa mingi, tunataka watu wanahitaji Bukavu, mgomboe Bukavu na Goma. Hapana mambo ya kuharibisha masasi na kukufia tu vitu vidogo vidogo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hapa tunawaonya kabisa, kwa sababu channel hii ni ya wazalendo na pia tunaamini kwamba lazima watekeleze Maeneo za front haiko fasi za kuleta mchezo, haiko fasi za kuleta utani maeneo zile. Fanyeni kazi kama inavyohitajika, na wale ambao hawataki kazi watoke maeneo za front. Hatubembelezi mtu maeneo zile. Nafikiri wazalendo tupo na tunazidi kufanya kazi. Wale ambao wanaleta utani ni kutoa kabisa kwenye front, wasije wakasababisha adui wala mkusije kuonekana kama vile matretre na wao wanaweza kuingia ndani ya vikosi hivyo. Lakini habari zingine ambazo tunazo ni kwamba endelea kutuandikia pia maoni yako kupitia chaneli yako ya Muteba TV. Tumemaliza matangazo yetu kupitia chaneli yako bora ya Muteba TV. Endelea kutuandikia na endelea kutuma maoni yako mbalimbali kutoka hapa chaneli yako bora ya Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wako ambaye mara kwa mara wanakupa habari hapa kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Wengi wanatuuliza maswali, tunatangazia kutoka wapi? Tunawatangazia kutoka nchini Marekani, lakini pia tuna ofisi nyingi tu Bujumbura Burundi, hata maeneo za Uvira, na tunatengeneza ofisi zingine nyingi maeneo za tunataka kuboresha maeneo za Kalemi. Kama mupo Kalemi, basi ofisi zetu zitaingia hapo, na ofisi zingine kama vile Lubumbashi ofisi zetu zitaingia pale, lakini na maeneo za Kinshasa. Moja kwa moja tunataka tufanye kazi kwa makini ili tuzidi kukupa habari. Kwa hivyo wewe ambaye haujajabone, endelea kujabone, usichelewe kusikiliza taarifa zetu za habari. Tukutane tena panapo majaliwa. Majina yangu naitwa ni Muteba. Chao.